Mimi leo nina furaha, na furaha nilionayo siwezi kuielezea kwenu mkaiona kwamba nina furaha, lakini nina furaha kubwa mno na nina mapenzi mengi sana ambayo siwezi kuyaelezea, ila tu Mungu ndiye anajua mapenzi nilionayo kwenu. Nawashukuru sana na kusema asante. Nichukue nafasi hii kuwashukuru watu mbalimbali, wengine tunao hapa, wengine wako nje ya nchi, wengine wako ndani ya Tanzania, ambao walinitumia salamu baada ya ajali. Zilikuwa ni salamu za faraja na zingine mpaka nikajisikia natokwa na machozi kwamba kwa nini napendwa namna hii kwa salamu hizo. Ila tu nazidi kumshukuru Mungu na kumuomba Mama Maria na Mtakatifu Teresa mtoto Yesu ambao nimejiweka mikononi mwao wazidi kuendelea kunikumbatia na kunilinda. Na kitu ambacho naweza kusema ni asante, sina kingine zaidi ya hapo. Asanteni sana. Kuna ajali nilishawahi kuiepuka na yenyewe ingekuwa mbaya sana, lakini Mungu alinilinda, sikuweza kuwa na kwenda kwenye hiyo ajali. Kama watu wanajua, kuna ndege moja ilipotea, ile inaitwa Air Malaysia. Nilikuwa niwe kwenye ndege hiyo, lakini sikuingia kwenye ndege hiyo. Ni kitu ambacho kilitokea, siwezi kusema kilitokeaje. Nilikuwa Beijing, nikaenda Tianjin, lakini kuna mtoto nimemlea wa marehemu kakangu, alikuwa namsomesha Malaysia, sijawahi kwenda. Kila siku anasema baba njoo, baba njoo. Nikawa nimeshatengeneza utaratibu kwamba nikitoka Tianjin nikaja Beijing nitakwenda Kuala Lumpur nimuone, alafu nirudi kesho yake kwenye ile ndege iliyopotea, alafu ndio niende na safari zangu zingine. Lakini nilipofika Tianjin nikachelewa kutoka Tianjin. Kwa hiyo ndege ambayo ingenipeleka Kuala Lumpur na kuja kurudi kwenye ndege hiyo ikawa imeshaondoka, nikakansel trip, nikamuomba samani yule mtoto. Lakini asubuhi yake naamka hotelini nilipokuwa naona ndege imepotea. Kuangalia tiketi yangu ndio tiketi ambayo ilikuwa inirudishe hiyo ndege. Nilisikia mwili wangu wote umeroa, lakini nikamshukuru Mungu. Hii ajali ya juzi siwezi kuisimulia nikamaliza, kwa sababu nilitoka ofisini kwangu kama kawaida, huwa naenda mazoezi, nikatembea kilomita zangu karibu 7 mpaka almost 7. Nilivyomaliza nikarudi nyumbani nikaoga, wakaniwekea chakula nikala. Lakini kuna mtu nitaka nichukue vitu vyangu kwake, nilivyompigia simu akasema vipo, lakini unaweza kumtuma dereva asubuhi. Nikasema a, ngoja nije nivichukue, alafu nikishavichukua asubuhi nifanye shughuli zingine, kwa sababu Dar es Salaam ina traffic jam nyingi sana. Nikaenda, wakati narudi ilikuwa imeshakuwa kama saa 4 hivi na robo au na nusu. Nateremka Makongo, father anapajua pale anayesoma chuo cha ardhi. Nilikuwa nateremka kuja kukaribia chuo cha ardhi. Ghafla nikaona gari kubwa linakuja mbele yangu limewasha taa. Sasa kuna gari zingine nafikiri alizo overtake, lakini baadaye nilipokuja kuuliza alikuwa ameshataka kukozi ajali kama mbili kule Mlimani City na pale chuo cha ardhi, lakini wakamkimbia, ndio akawa anapandisha. Alikuwa kwenye speed kali, ni kijana mdogo, alikuwa kwenye lori limepakia zege, kumbe anapakia zege kwenda kumwaga na kurudi kupakia, lakini inaonekana kama alikuwa ameshatumia kidogo. Sasa lile gari nikaliona linakuja kabisa, na mimi nilikuwa sina mara pa kukimbilia.
Nilikuwa kwenye spidi ndogo, kwa sababu ukiwa unateremka watu walio barabarani wamejenga kuta ambazo huwezi kusema nitatoka barabarani nje ya barabara. Kwa hiyo nilichofanya nikawa naenda nateremka huo mwendo mdogo, lakini yeye anakuja kwa spidi. Na bahati nzuri ili gari langu jipya linakushika breki lenyewe kabla likisense kwamba kuna kitu mbele, linashika breki. Kwa hiyo mimi alipokuja kunigonga gari langu lilikuwa limesimama. Na ndio maana hata waliona zile video, lile gari lilonigonga ni kubwa na lilikuwa spidi, lakini likapinduka upande wa pili, kwa sababu aliponigonga mimi nilikuwa nimesimama. Kwa hiyo ile impact iliingia ya kwangu ilirudi kwake, ikamrudisha kwenye upande mwingine, akadondoka kwenye upande wa pili wa barabara na gari ikapinduka. Lakini gari yangu ilibaki nyanga nyanga wanavyosema. Kwa hiyo mimi ninachokumbuka cha mwisho nilitamka neno Mungu nipokee, ndio nilikuwa nalo. Sikuwa na kingine cha kusema, nilikuwa najua kwamba mambo yangu yote yameisha na muomba Mungu anipokee. Yaani nilikaa pale kwenye siti niliyokuwa nimekaa kama dereva kama dakika 3 bila sijui kitu gani kinaendelea. Na watu waliokuwa pembeni huku wote wamezunguka gari, lakini hakuna mtu aliyegusa gari. Nilichofanya nikaangalia huku na huku, mlango wa dereva hauwezi kufunguka, wote umeshabonyea, ama mabati ya juu yote yameshabonyea, lakini mimi nikajiangalia niko salama. Lakini sasa nikawa najiuliza, mtu unawezaje kuwa salama huku katika hali hii? Gari liko katika hali ile. Lakini nikafungua mlango wa abiria, nikapitisha miguu yangu hapo karibu na kwenye, na steering, nikateremka chini. Nikasema nilikuwa nimevaa kaptura kwa sababu nilikuwa nimetoka nyumbani, sio kwamba nimevaa t-shirt, nimevaa kaptura. Nikajiangalia, hakuna hata vile vioo vilivyovunjika, hakuna kilichonigusa. Basi nikauona kama muujiza kwangu, na watu wakawa wanashindwa kunikaribia. Sasa nikawa najiona kama aidha niko hai au nimekufa, watu wanashindwa kunikaribia. Mimi nimetoka nje, nimesimama, hakuna mtu anayenikaribia, wote wamezunguka wananiangalia. Kama baada ya dakika 5 mtu mmoja akaniambia, lakini ujisikii uko salama? Nikamwambia mimi niko salama. Wakiangalia gari wanashindwa kuelewa. Basi nilichofanya cha kwanza nikampigia RTO. RTO ni mkuu wa traffic. Kwa hiyo nilipompigia simu, basi nafikiri alikuwa ameshapumzika, ilikuwa inaelekea kwenye saa 5. Lakini akaniambia namtuma inspector mmoja atakuja hapo wafanye kupima na kujua wafanyeje kukusaidia. Na yule bahati mbaya inspector alikuwa mbali na yeye, akanipigia pale pale. Akaniambia kuna askari wako Mwenge na waagiza waje hapo mara moja. Kwa hiyo nilipata huduma ya askari haraka sana. Wakawa wamefika, na huku magari yamesimama, yawezi kwenda, hawezi kupandisha, na yanayopandisha yalikuwa ni mengi kwa sababu walikuwa narudi majumbani kwao watu wengi. Kwa hiyo watu wengi wakanizunguka hapo, na nikawajulisha familia yangu, na familia yangu hawakuchelewa sana. Lakini kwenye kipindi cha nusu saa, wakati nazidi kusubiri familia yangu, na hapo trafiki wamefika. Sasa watu wamezunguka, lakini hakuna, wanavyosema ukipata accident vibaka wanazunguka, hakuna mtu aliyegusa gari langu. Gari langu lilikuwa intact, lakini limebomoka bomoka huku na huku. Nikashindwa kuelewa hii ni muujiza wa namna gani. Sasa wakati tumesimama hapo, alikuwepo msichana mmoja akakaa amesimama muda mrefu. Mimi namwangalia na yeye ameniangalia hivi, lakini mimi naendelea kuna nini sijui. Nikasema sikumuuliza kwamba ana intention gani, anafanya nini, lakini baadaye kanisukuma nimuulize. Nikamwambia, mbona umeniangalia sana, unanifahamu? Akasema hapana, sikufahamu.
Nikamwambia mbona umekuwa umeniangalia muda mrefu na mimi nilikuwa nakuangalia. Akasema nakuangalia muda mrefu kwa sababu nilikuwa gari nyuma ya yule aliyekuja kukugonga, nilikuwa nyuma magari mawili. Kwa hiyo niliona ajali ilivyofanyika na kilichoendelea. Sasa nashindwa kuelewa kwa nini wewe uko mzima gari liko namna hii. Kwanza watu wengi walikuwa wanakuja kuniuliza mimi aliyekuwa kwenye gari yuko wapi? Yaani wakati mimi nimesimama nje. Kwangu niliuona kama ni muujiza mkubwa sana. Na uliniletea mawazo mengi, lakini mawazo hayo yakamalizikia kwa watoto wa Nyaigando, ambao nimshukuru Sister Anatolia ambaye alinisisitiza sana kabla sijaondoka huko Bugandika. Tulikuwa tunaondoka kwenda Mwanza kupanda ndege kurudi Dar es Salaam, na hiyo gari iweze kurudi Dar es Salaam na dereva wangu. Lakini Sister Anatolia akasema lazima upite hapa, tumeandaa kitu kidogo. Nikamwambia sister, tutachelewa ndege kwa sababu ndege yetu ni saa 5. Akaniambia hapana, lazima mpite. Na kushukuru sana Sister Anatolia. Hao watoto tulipofika pale hatukujua kwamba wameandaa kitu kikubwa sana hivi. Walisali sala ambazo mimi nilijisikia nataka kulia, na maombi yalikuwa makubwa, na nafikiri hizo sala ni mojawapo zilizonisaidia kuniponya. Na nawashukuru sana Mama mkuu, tumekuwa tukishirikiana na kushukuru sana sana. Na katika shukrani zangu naomba na familia yangu watajua nitatoa school fees ya mwaka mzima ya watoto wale ambao wanasoma pale Nyaigando.